Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Februari 12 msanii Rihanna alifanya tamasha kwenye Super Bowl halftime show, na huyu ni mrembo ambaye alionekana tangu mwanzo kabisa kwenye hii show akifanya interpretation juu ya kile ambacho alikuwa kikideliver katika wakati huo Rihanna on stage. Na hiki ambacho mrembo huyu alikuwa kikifanya ni kwa ajili ya watu ambao wana matatizo ya kusikia, lakini alikuwa kivutio zaidi kwa watu ambao kupitia clip hii kwa kile ambacho alikuwa kikifanya ni kuendana line to line na kile ambacho alikuwa kikifanya on stage Rihanna. Sasa mrembo huyu amefanyiwa mahojiano na Entertainment Tonight, anafahamika kwa jina la Justina Myers, na kuelezea jinsi ambavyo alijiandaa kwenye seti nzima ya msanii Rihanna kwa kukariri nyimbo zake, yani lines za seti nzima kwenye dakika 13 na sekunde 50 ambazo alikuwa amejipanga Rihanna kufanya hivyo, na kuwa alihakikisha anafanya mazoezi kuendana na mdundo na hata lines, lakini jinsi ambavyo angewatafsiria watu ambao wana matatizo ya kusikia kile ambacho Rihanna alikuwa kikifanya, na ikawa hivyo. Tazama hiki ambacho anakielezea hapa mrembo huyu ambaye lichokuwa hiki ni kipande kidogo tu ambacho kilionyeshwa mwanzo kabisa ambapo tamasha hilo lilikuwa likianza kupitia Baby I Have My Money na kuvutia watu wengi. Hii hapa ni SnS Management.
Got it. I'm like, I know all the songs. I was confident. I was like, yes. So what I did is look over the lyrics, make sure I got all the meanings right.
So do you memorize the lyrics?
Yes, I memorized the lyrics and the beats.
And the
so that way I can sign the lyrics and move to the beat so they can see the beat rather than they can hear So I would like ring, ring, ring.
the beat. Yeah.
You hear boom, boom, bing. I'm like boom, boom, boom. Like it's getting higher. You feel me? You feel me? Like That's what I do.
yes. Yeah.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.